إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا وبعد. Ndugu Islam, tulikuwa tunaendelea na somo la makruhatu siyam, mambo ambayo katika siyam kuyafanya ni makruhu, atakayeyafanya hatopata kosa, na yule ambaye atawacha kufanya imtithalan li amri llah, kwa kuitekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi huyu atapata ujira na thawabu. Na hiyo ndio shani ya makruhu. Almakruhu ni kitu ambacho ukikifanya huingii makosani, kwa maana kwamba hustahiki adhabu, lakini kama utakiwacha ndani yake kuna ujira. Kwa hiyo tukazungumzia katika makruhatu siyam ni madghul ilk, kuchakua ubani, ubani ambao alqawiyu la yatafattatu wala yatahallal, ni ubani mgumu ambao hauchawanyiki. Kwa hiyo mtu kama atachakua ubani kama huu na ikawa hauchawanyiki wala hauna ladha wala hakipenyi kitu katika mwili wake, basi katika hali kama hiyo kufanya kitendo hicho ni makruhu, lakini kwa sababu anakifanya kitendo ambacho hakisababishi kuingia kitu ndani ya tumbo wala ladha ya ule ubani, siamu yake iko salama. Na hapa hatuzungumzii ubani wa madukani uliotengenezwa viwandani, lakini tunazungumzia ubani huu ambao ni gundi inayotoka katika vigogo vya miti mbalimbali. Kawaida baadhi ya vigogo vya miti unaikuta kama gundi, ambapo gundi ile ndio anaita kwa jina la al-ilk, na hata kile kitu kinachoitwa al-luban, ambapo Kiswahili tumesema ubani, asili yake neno la Kiarabu al-luban, na ule ubani ambao unatumia kufukizwa au kwa ajili ya kumtayarishia maiti, manukato kwa ajili ya maiti, ubani ule ndio aina hiyo ya gundi. Kwa tulizungumza ubani ambao mgumu, hauchawanyiki wala unakuwa hauna ladha kikawaida wala haumumunyuki, ubani ule ndio makruhu. Sasa tunataja aina pili ya ubani ambayo ni haram kuchakua ubani kama huo ikiwa mtu atameza kitu, kwa sababu mara nyingi inakuwa ubani kama huu mtu akiuchakua basi huchawanyika na ikasababisha mtu ameze kitu. Ubani kama huu ndio ambao tunazungumza kuwa ni haram. Tunaweza tukaona kwamba somo letu tunazungumzia mambo makruhatu siyam, lakini kwa nini sasa hivi tumezungumzia kitu ambacho ni haram, ambacho ndio somo letu la leo? Ni kwamba Waarabu wanasema shay'u bi shay'i yudhkar, kitu kupitia kitu ndo hutajwa. Kwa sababu tulizungumzia ubani ambao kuchakua ni makruhu, nao ni ule mgumu usiochawanyika, ikatubidi tuzungumzie ule laini unaokubali kumumunyuka na kuchawanyika. Kwa hiyo tumeizungumza masala hii aradan la qasdan, kama imebidi tu tuizungumze, lakini kusudio letu tutaje makruhatu siyam. Sasa ubani huu ambao laini unaokubali kuchawanyika ndio ambao wanavioni wanasema idha alaktahu tahallala wa sara mithla turab, ndio ubani ambao kama utauchakua chakua unachawanyika unakuwa kama mchanga mwisho. Na ubani kama huu ni haram kwa saim kuuchakua ikiwa kitapenya kitu kuingia ndani ya tumbo, kwa sababu kikawaida ukishachawanyika huchanganyika na mate, mate yakienda katika tumbo basi tena na ule ubani huo umemumunyuka, kwa hiyo baadhi ya tembe tembe zake zinaingia tumboni. Hapa tunazungumzia itakapokuwa saumu ni ya wajib, kama vile saumu ya Ramadhan au qadau Ramadhan, kulipa Ramadhan. Katika hali kama hiyo ni haram kumumunyua ubani kama huu ambapo unaweza ukapelekea mtu kumeza. Ama ikiwa atajidhibiti na atakusanya kinywani kila kinachomumunyuka na akawa anatema, haitokuwa haram, lakini ni wasila ambao unaweza ukapelekea kumharibia siamu yake. Kwa ni aula kuepuka. Na ndio maana tukasema ubani huu laini hukumu yake kidogo ni nzito zaidi, yani wanavyuoni wamebana zaidi.
Ukilinganisha na ule ubani mgumu. Kwa hiyo kwa ufupi, ubani umejigawa katika namna mbili, ambapo ndo tunazungumzia gundi hiyo inayopatikana katika vigogo vya mitende, ambapo hata ule ubani wa kufukiza unaotoa harufu ndio katika aina hizo. Ukiwa ni ubani mgumu, hauna ladha na haumumunyuki, na mate yatabakia kama ni mate peke yake, basi kuchakua na kumumunya aina hiyo ya ubani mgumu ni makruhu. Ama ukiwa laini unaokubali kuchawanyika, huo ndio haram, ikiwa mtu atameza kitu katika tembe tembe za ubani huo ama ladha yake, ambapo umeharamishwa huu kwa sababu mara nyingi mate yatachukua sehemu ya ubani huo kuingiza tumboni. Sasa tuje katika ubani unaouzwa madukani, kwa sababu sisi tulikuwa tukizungumzia asamghu almustakhraju min al-ashjar, gundi inayotolewa katika vigogo vya miti. Ubani unaouzwa madukani kwanza una ladha, kwa usipomumunyuka wenyewe utaipata ladha yake, itaingia katika tumbo, na ladha ya ubani ni sehemu ya ubani, kwa sababu ladha ni mada, ni material fulani ambayo imetengeneza ladha ile ya usukari, ni sukari hiyo. Kwa hiyo kama itaingia sukari katika mwili wa mtu tayari kashafunguza. Kwa hiyo ubani wa madukani tunaupa hukumu moja, ubani ambao laini unaokubali kuchawanyika. Bali ubani wa madukani ndio mbaya zaidi, kwa sababu una sukari pia. Hapa tumezungumzia ubani hata kama hauna sukari, kama ni laini unachawanyika, ni haramu kufyonza fyonza na kuchakua ikiwa kitapenya kitu katika tumbo, na ndio aghlabu huwa ni hivyo. Kwa ubani wa dukani ndio unataka hadhari zaidi tuepuke, kwa sababu ni vigumu kuyakusanya mate, ikawa mate ambayo yalibeba sukari yote unayatema na unahakikisha akiingii kitu. Ama kisipoingia kitu ndani ya mwili, siamu ya mtu itakuwa salama, kwa sababu kinachobatilisha na kufuturisha ni pale kitu kinapopenya kikaingia ndani ya mwili. Na kinywa tulisema kimepewa hukumu ya nje ya mwili na sio ndani ya mwili, kwa dalili ya kwamba anayetawadha anasukutua. Lau ingekuwa kinywa kimepewa hukumu ya ndani ya mwili, ingekuwa kusukutua kwa aliyetawadha kuna haribu siamu, kwa sababu ni maji kaingiza kinywani. Na ingekuwa kuonja inapohitajika kuonja ni haramu kwa sababu inafuturisha, lakini inajuzu kwa mpishi ambaye anahitaji kuonja aonje, lakini asimeze kitu bali ateme. Kuna ubani utachukua hukumu hiyo, lakini unaochawanyika kwa sababu ni mara nyingi unaweza ukapenya. Ndio anaviona anasema kikipenya kitu hapo mtu atakuwa kashafuturu na katenda jambo la haram, kwa sababu alikatazwa kumumunya ubani laini. Sual: hal yuqasu ma yakunu fi lfurshati min tadliki lasnani bilmajuni ala alilki almutahallil au ala alilki sulbi alqawi? Je, dawa ya meno ambayo inawekwa katika mswaki, brush ya meno, ambayo dawa hii tunaijua ina quwwatu nufudh, inapenya kwa nguvu sana, hii tuikisie juu ya ubani mgumu au ubani mlaini ambao unaokubali kuchawanyika? Jawabu ni kwamba tutaukisia, tutaupa hukumu moja juu ya ule ubani unaokubali kuchawanyika, bali dawa meno ni zaidi, kwa sababu iko laini zaidi kuliko hata ubani unaokubali kuchawanyika. Na ndio maana basi si vyema kwa saim kutumia dawa ya meno, lakini kama atatumia na akajidhibiti na kwa hakika ikawa hakumeza kitu, siamu yake iko salama. Ila tu wanavyuoni wanasema kawaida ya dawa ya meno ina kitu kinaitwa quwwatun nufudh, nguvu ya kupenya, yani haraka kama yenyewe inajisukuma na ile ladha yake mara unaikuta tayari imeshaingia kwenye koo na hatimaye kwenye tumbo, kitu hicho kinaweza kikapenya. Na mara nyingi huchukuana na mate, na ndio maana basi maulama wakasema ukitaka kusafisha meno yako safisha kwa mswaki wa kawaida, yani mswaki usiokuwa na dawa. Ama baada ya kuzama jua tena unaweza ukatumia dawa ya meno, na muda wote wa usiku mpaka kabla ya kuingia alfajr as-sadiq unaweza ukatumia dawa ya meno. Kwa hiyo dawa ya meno tumeikisia juu ya masala hiyo ambayo tumeitaja ya masala ya al-ilku al-mutahallil, ubani laini unaokubali kuchawanyika. Kwa nini maulama wakatutajia makruhatu siyam, mambo ya karaha kuyafanya ambayo tumeyataja mifano yake?
Na inshallah tutaendelea na mifano mingine. Ama ubani kama huu, kwa nini wakahadharisha? Kuna kitu mafukaha wanaita saddan lidharia, kuzuia njia ya kupelekea katika ovu na haramu. Wakati mwingine kitu asili yake halali, lakini kinaweza kikazuiwa kwa sababu kinaweza kikawa njia ya kupelekea kwenye haramu. Mauzo ni kitu cha kheri na dini inapendelea mauzo, na Allah amehalalisha, wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama riba, kahalalisha Allah mauzo na kaharamisha riba. Lakini utakapojua kwamba fulani nikimuuzia mapapai anaenda kutengenezea gongo, huyo haitofaa kumuuzia mapapai. Kuuza chakula au kinywaji mchana wa Ramadhan haikukatazwa ikiwa ujuavyo wewe huyu ni Muislamu, ananunua chakula, anasubiria magharibi ndio atumie chakula hicho. Lakini kwa mtu ambaye unajua kwamba atakila mchana wa Ramadhan na taarifa ishakufika, huyu ni makosa kumuuzia. Sikwambii tena kumpa chakula. Kwa hiyo kumpa chakula iwe kwa mbadala unaopata, kama vile mauzo unapata mbadala wake pesa, au kumgeia mtu ambaye atakula mchana wa Ramadhan bila ya kuwa na udhuru wa kisheria, haitofaa. Kwa nini? Ilhali ya kuwa kuuza halali, lakini kumuuzia mtu chakula atakayekula mchana wa Ramadhan haifai, kwa sababu anasema albay'u sara hinaidhin wasilatan ila almuharrami faharuma, mauzo yamekuwa ni njia ya kufikia kwenye haram, kwa hiyo nayo yakawa ni haram. Ndio wanavyoni wakasema wakati mwingine hukatazwa jambo saddan lidharia, kwa kuzuia njia ya kupelekea katika baya zaidi. Na ndio maana Suratul An'am ikatutajia ile aya inayosema wala tasubbu alladhina yad'una min duni llah fayasubbu llaha adwan bighairi ilm, wala msiwatukane wale ambao wanaabudu chengine pasi na Allah, wanaabudu masanamu, isije kapelekea na wao wakamtukana Allah pasi na kumjua. Na hapa tunapata faida pia, Muislamu hatakiwi amzungumze Nabii Isa vibaya, ili asije akapelekea na Mkristo naye akarejesha kauli mbaya juu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza wasiokuwa Waislamu kama watamzungumza mtume wetu vibaya, sisi hatupaswi kuwazungumza mitume wa Allah vibaya. Musa ni wetu, Isa ni wetu. Tusipambane na Myahudi tukamzungumza Musa vibaya, au tukapambana na Mkristo tukamzungumza Isa vibaya. Hawa ni mitume wa Allah azza wa jalla, tunapaswa kuwapenda na mitume wote tunawaamini, ila tunaipaswa kumfuata ambaye ni wa mwisho na sheria yake mpaka kiyama ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Waislamu wamekatazwa kuyatukana masanamu ingawaje ni miungu ya batil, ili isije ikapelekea vinywa vya kina Abu Jahal na Abu Lahab na mfano wao kuja kumzungumza Allah kwa vibaya, nao wakamtukana. Sasa kuyatukana, kuyazungumza masanamu vibaya, utaona si ni jambo zuri, ni ushirikina huo. Lakini kama itapelekea wao kutukana muabudiwa wa haki ambaye ni Allah, ambapo hawamjui nguvu zake wala uweza wake, ujinga wao utapelekea wamtukane. Jambo hili tumekatazwa, tusiwatukane washirikina. Haina maana kwamba tusibainishe kwamba dini ya shirki ni batil na masanamu hayafai kuabudiwa. Hilo ni wajibu wetu katika dawa, lakini yale maneno mabaya tuyopelekea na wao waje wamtukane Allah azza wa jalla, hili ndio tumekatazwa, saddan lidharia, kwa kuzuia njia ambayo inaweza ikapelekea kwenye kosa zaidi. Na ndio maana kuna mambo yamekatazwa njia zake. Kwa mfano zina, katika Suratul Isra Allah anasema wala taqrabu zina, msikurubie zina. Pia viapo, wakati mwingine viapo ukiapa sana inaweza ikapelekea kwamba alistighfafu bil yamin, ukidharau kiapo. Maana ukikizoea mwisho kiapo unaweza ukadharau kiapo, na hilo jina la huyo ambaye unatumia jina lake katika kuapa ambaye ni Allah azza wa jalla. Na wakati mwingine mtu huapa kiapo ili kimzuie na wajibu, anaona huyu nikimwambia simsemeshi pengine roho itanirudi, bora niape hasa kwamba sitomsemesha. Kwa hiyo kinatumika kiapo wakati mwingine kama ni njia ya kujizuilia mtu na la wajibu au jema, jambo jema, au ameona akimwambia tu atamfanyishia, atampiga, pengine asifanye hivyo, atajirudi, bora ale kiapo ili afanye ovu lake. Allah akasema wala taj'alu llaha urdatan liaymanikum, msimfanye Allah ni mkamuingiza katika viapo vyenu. Viapo msitumie sana, hususan kinapotumika kiapo katika lengo baya. Kwa hiyo kiapo hutumika wakati mwingine kama ni njia ya watu kutaka kufanya ovu lao. Aliona kwamba Akisema hamsemeshi fulani, pengine watamfata watu watakiwapatanishe, kwa akaona bora aape ili iwe kizuizi cha wapatanishaji. Kumbe bado wala si kizuizi hicho. Kiapo juu ya jambo baya kinatakiwa kipatiwe tu kafara yake, alafu mtu asijizuie na lile baya. Kakataza Mtume kukaa majiani kwa sababu ni njia ya kutazama haramu na maovu. Akasema iyakum waljulusa fi turuqat, jiepusheni kukaa majiani. Sahaba alijua kwamba hapa Mtume hajakusudia kuharamisha, maana ingekuwa ni haramu ingeipokea kwa nyoyo radhi kwa tabia yao walionayo, lakini walijua hii itakuwa ni njia ya kwamba Mtume anatuhurumia tusije tukaingia kwenye makosa, na ndio maana wakajitetea wakasema ma lana min majalisina bud, hatuna budi ya Rasulullah kukaa kwenye vikao vyetu, huwa tunahitaji haja hii au ile. Akasema kama ni hivyo basi ipeni njia haki yake. Ina maana kumbe kilichokusudiwa ni haki za njia ilihofiwa watazipoteza, kama vile kurejesha salamu, kulinda jicho, kuamrisha mema, wakataza mabaya, haki za njia nyingi ambazo leo zimepuuzwa na watu wanakaa kwenye vibaraza ilhali ya kuwa njia wamezipuuzia haki zake. Kwa hiyo mengi katika dini Mtume sallallahu alaihi wasallam anakataza kwa sababu ni njia ya kufika kwenye haramu, na ndio maana akasema la yakhluwanna rajulun bimra'atin illa wa ma'aha dhu mahram, asikae faragha mwanamume na mwanamke peke yake, ila awe mwanamke huyo ana maharamu wake. Kwa nini? Kwa sababu akikaa faragha sheitani ni watatu wao. Kwa hiyo kabla ya kuwa watatu wao sheitani, awe watatu wao ni mahram. Mahramu huyu avunje khalwa, faragha, na faragha haivunjwi kwa mtoto mdogo, ikawa kwa mwanamume na mwanamke na kitoto cha miaka 7 au 6. Au ni mtoto anayejitambua, anaweza kuheshimika, akaonewa haya, akawa ni kikwazo cha kuingia watu katika haramu. Allah kakataza mambo kadha wa kadha kwa sababu tu ni njia ya kupelekea kwenye haramu. Na ndio maana Mtume akasema laana Allahu alyahuda wan nasara ittakhadhu qubura anbiyaihim masajid. Allah amewalani Mayahudi na Manasara, wamefanya makaburi ya manabii wao kuwa ni misikiti. Wamejenga misikiti kwenye makaburi ya manabii wao. Sasa unapofanya hivyo kinachotokezea hapo ni nini? Baadaye ataabudiwa yule nabii. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam kakataza kufanywa kaburi lake kuwa ni idan. Na ndio maana ni kosa kulitia kaburi ndani ya msikiti, hata liwe la shekhe fulani na walii fulani, ni makosa. Bali baadhi ulama wanasema tukiangalia kipi kilichokuwepo mwanzo. Kama ni kaburi lilikuwepo mwanzo alafu msikiti ukajengwa juu ya kaburi, tukavunje msikiti. Na kama msikiti ulikuwepo mwanzo, kaburi ndo limekuja baadaye likatiwa ndani ya msikiti, tuchimbe kaburi tumtoe maiti tukamtia sehemu nyingine, kwa sababu cha mwanzo ndio chenye haki. Haya yote yanatufundisha kwamba dini inaweza ikazuia jambo fulani kwa sababu ni njia ya kupelekea kwenye ovu jingine, na ndio maana yakapatikanwa mambo haya katika upande wa siyam, ili asije akapelekea kuharibu siyam. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.